Waandishi wa habari ni tasnia ambayo kwa kiasi kikubwa wao wanakuwaga wepesi sana kusemea wengine, lakini mara nyingi kutokana na muundo huo ulivyo, wenyewe hawana mtu wa kuwasemea, kwa sababu ukijisemea wewe mwenyewe unaonekana kama una maslahi yako binafsi. Ndio ule msemo mnaosikia kwamba kinyozi hajinyoi. Kwa hiyo waandishi watazungumza mambo yote ambayo wanayaona hayaendi sawa katika jamii, lakini zile changamoto zao wenyewe kama waandishi hakuna wa kuwasemea. Sasa changamoto hizi zimekuwepo hata kabla ya janga la corona na zitaendelea kuwepo. Kwa hiyo nikafikiria nikasema kwamba nitumie nafasi hii ndogo angalau kuja kwanza kuwatia moyo kwenye hizo changamoto zenu, na pia vile vile tufungue milango ya pale inapowezekana kujaribu kufanya kazi kwa pamoja, kuona ni namna gani changamoto ambazo mnazo nyinyi kama waandishi zinaweza zikasemewa na kufanyiwa kazi, kwa sababu naamini kila mmoja wetu kwa nafasi yake kwenye jamii ana uwezo wa kumsemea mwingine. Basi nikaonelea nije pamoja na nilioongozana nao nilete vifaa ambavyo mtavitumia wakati mnaenda kutafuta habari. Ukweli ni kwamba, na niseme bila kuficha, hali ni mbaya kwa Arusha, hali ni mbaya. Na ndugu waandishi, nyinyi lazima mfike mahali mweke mguu chini, mseme ukweli ili wananchi, serikali na kila anayehusika atambue kwamba tuko katika hali mbaya ambayo kila mmoja wetu anapaswa kuchukua hatua. Huu ni ugonjwa ambao kupambana kwake, kitu cha kwanza kabisa muhimu ni taarifa. Taarifa, na taarifa anaitoa nani zaidi ya mwandishi wa habari? Kwa sababu ukitoa taarifa ambayo ni potofu, watu hawatachukua hatua. Ukitoa taarifa ya kujenga matumaini wakati hali ni mbaya, watu hawatachukua hatua, wataendelea kuambukizana. Kwa mimi niwaombe na niwatie moyo waandishi wa habari, vita hii pia ni ya kwenu, ya kwenu nyinyi binafsi kama wananchi, lakini ya kwenu nyinyi kama askari wa mbele kabisa. Hamna tofauti na madaktari ambao wanapambana kutibu watu, kwa sababu wale wanawatibu magonjwa kwa kuwapa dawa, kwa sababu najua hatuna kinga za kupunguza. Lakini kama hatuna kinga, hatuna dawa, kitu gani kingine tunahitaji? Tunahitaji taarifa ili mtu ajue kwamba unapaswa kunawa mikono, unapaswa kuepuka mikusanyiko, unapaswa kuvaa barakoa. Na hizo ni taarifa ambazo nyinyi mnaweza kuzitoa. Lakini mnawezaje kufanya hizo kazi? Ukweli ni kwamba kwa kipindi hiki waandishi wa habari hawana tofauti na Mtanzania mwingine yoyote ambaye hajui kesho inakuwaje. Wengi hapa tumeamka na uhakika kabisa, unaondoka nyumbani pale, aidha kama una change ni 7800 ulio change jana, na huku unakokuja hujui kama utarudije, kwa sababu lazima tu face uhalisia uliopo kwamba mwandishi wa habari kiuchumi anaathirika na kiafya anaweza kuathirika. Lakini tumesema tuwagaie barakoa. Tumekuja na barakoa 100 ambazo zimetengenezwa kwa kiwango cha N95 kuzuia kabisa maambukizi. Kwa hiyo ni zenye ubora ambao tuna uhakika kama mnaona, ambazo ndio tunazozitumia na sisi ofisini. Lakini pia vile vile tumeleta vitakasa mikono 100 ambavyo tunaomba tuvikabidhi kwenu.
Tumegawa sanitizer na barakoa kwa waandishi wa habari wa mkoa wa Arusha kama sehemu ya vifaa kinga, vifaa kazi, kutokana na mazingira magumu tulionayo sasa hivi wakati wa matatizo ya ugonjwa wa corona. Ni muhimu sana waandishi wafanye kazi kwa kujiamini ili watoe taarifa ambazo ni za uhakika, za ukweli, taarifa ambazo zitaisaidia jamii sio tu kujua ugonjwa, lakini pia wajue namna ya kujikinga. Sasa tunapenda kumshukuru sana mdau wetu Bwana Albert Msando kwa kuonyesha njia. Kwa kweli amekuwa ni mtu wa kwanza kujitokeza kuwasaidia waandishi. Sisi kundi letu ni kama vile limesahaulika. Tukiona watu wanaenda polisi, tunaona polisi wamevaa barakoa, waandishi hawajavaa. Mkienda sijui kwenye shughuli gani, tunaona wahusika wamevaa, sisi hatujavaa, lakini hakuna hata mmoja anayetukumbuka. Sasa kwa kweli ni jambo la kushukuru sana kwamba Bwana Msando kati ya wadau wote walau amefikiria hili na kweli leo amekuja ametuletea. Sasa mimi niombe tu kwamba wadau wengine kwa kweli bado tuna mahitaji ni makubwa. Tunahitaji vifaa kinga, tunahitaji vifaa kazi, lakini pia katika kipindi hiki ambacho kwa kweli hali ya uchumi ni mbaya, tunaomba wadau pia waangalie namna gani tunaweza kuwasaidia waandishi, tunaweza kusaidiana katika kuhimili hali ili waandishi waendelee kufanya kazi yao ya msingi Ya kuhabarisha watu, ya kuelimisha watu na kuburudisha watu. Kwa hiyo nitoe wito kwa wadau wengine kwa kweli wajitokeze, tuko tayari kupokea hata maoni, vifaa na kitu kile chochote kile ambacho kitawasaidia waandishi katika kutekeleza majukumu yao kwa uhakika na uwazi na kwa kujiamini zaidi. Asanteni sana.
Vifaa hivi vitatusaidia kwa nafasi kubwa sana kulingana na majukumu yetu ambayo tunayafanya katika kuhudumia jamii yetu ya Kitanzania, kwa maana ya masuala zima ya masuala ya kihabari, kuhabarisha jamii. Lakini naamini endapo tutafanya kwa vitendo zaidi na sio kwa kufanya kwa mazoea, itatusaidia zaidi, kwa maana ya wengi tunafanya ile kwa kipo, lakini mtu anashindwa kukitumia kwa wakati. Lakini natupasa sisi tutumie kwa wakati, tuwe mfano hai katika majukumu yetu, lakini vile vile katika kuhabarisha jamii katika majukumu ambayo tunayafanya na habari ambayo tunazitoa. Kikubwa tuzingatie taarifa ambazo zina usahihi katika ripoti zetu, na naamini wadau wengine wataendelea kujitolea katika kutuchangia, kutuwezesha kwa namna moja au nyingine katika majukumu yetu.
Vifaa hivi tulivyovipokea leo vya barakoa na sanitizer vitanisaidia mimi kama mwandishi wa habari kuweza kufanya shughuli zangu kwa kujiamini kutokana na hili janga la corona. Ni kweli kuwa katika kipindi hichi tuko kwenye wakati mgumu kutokana na kazi zetu hazitufanyi tukakaa ndani, badala yake tunatoka kutafuta habari kwa ajili ya kuhabarisha umma. Kwa hiyo hivi vifaa vitatusaidia kufanya kazi zetu kwa kuchukua tahadhari.